Hii ni sehemu ya 35 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment zinapatikana kwenye application yetu ndani ya Play Store. Ingia Play Store na kisha pakua app yetu ya Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 34 tulisha pale ambapo licha ya Kambangwa maisha yake kuanza kuwa na ahueni, lakini ndoto yake ya kwenda Mafia kuwa tajiri ilikuwa pale pale. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya 35. Maisha yakiwa yanazidi kwenda mbele, huku miaka ikizidi kukatika, taratibu binti zake walizidi kukua. Hadija aliweza kukua na kuonekana mwonekano wa kidada, huku akiwa tayari ni binti aliyekuwa amepevuka. Miaka ilikuwa imezidi kwenda, lakini kutokana na ugumu wa maisha alikuwa hajafanikiwa kabisa kukiona kidato hata kimoja. Filomena yeye aliweza kufikia umri wa kuweza kutembea na kuzungumza, na hapo ndipo utaratibu wa Hadija kumlaza chumba cha peke yake ukafuatia, na hata mara moja moja pia Filomena naye walikuwa wanamlaza na dada yake katika chumba chao wenyewe. Siku ziliendelea kusonga mbele na hatimaye Kambangwa kupitia ile akiba yake aliyokuwa akiitunza iliweza kufikia kiasi ambacho aliambiwa na Side kwamba kinatosha kwa ajili ya safari ya kutaka kumshirikisha mkewe katika swala lile, kwa sababu alijua sharti lolote laweza kutokea. Hakutaka kabisa kumhusisha mke wake. Hakutaka kabisa kumwaga mkewe kwamba anaenda Mafia kusaka utajiri. Je, ikitokea ameambiwa mtoe kafara mkewe na yeye kashamtaarifu kwamba anaenda sehemu hiyo, ingekuwaje? Na je, angeambiwa kwamba mtoe mmoja wa binti zake, angemwambia nini mkewe? Hayo ndiyo maswali aliyokuwa anajiuliza kabla ya kuamua kumwaga mkewe. Alichofanya ni kumweleza tu atasafiri, kuna sehemu ameambiwa kuna kazi. Akampigia simu Sidi na kumtaarifu kwamba yuko tayari, wanaweza kwenda kwa huyo mganga siku inayofuatia asubuhi na mapema. Sidi hakuwa na pingamizi lolote, alikubali kwa ajili ya safari ile ya kesho yake. Usiku wa siku hiyo ulikuwa ni mrefu sana kwa Kambangwa. Kila mara alikuwa anatazama nje baada ya kuangalia saa yake na kuona labda inamdanganya. Hata mara kibao Filomena alipokuwa analia mara baada ya kuku, yeye kupoka usingizini, yeye ndiye aliyekuwa anachukua jukumu la kumbembeleza kwa kuwa mkewe alikuwa taabani usingizini na hata Hadija pia alikuwa amelala. Alihangaika usiku kucha hadi kutafuta usingizi uliogoma kabisa hadi pale jogoo wa kwanza alipoanza kuika. Dakika bado alikuwa macho. Hadi asubuhi bado Kambangwa alikuwa macho. Kuna muda alipitiwa na usingizi, lakini ilikuja kukurupushwa na ndoto mbaya iliyokuwa ikimsumbua usingizini. Alikuwa anaota baba yake amemjia, na baba yake alikuwa anamkataza kwamba asiende Mafia kusaka utajiri. Alikuwa anaota ndoto ile. Aliangalia pembeni, lakini bado alimuona mkewe na mwanae wakiwa wanavuta usingizi. Lakini kulikuwa kushakucha, maana mwanga ulikuwa umeshaanza kupenya mle ndani na kuanza kulifukuza giza lililokuwa likishabili nyumba ile. Kulikuwa kumeshaanza kukucha tayari, na hakutaka kabisa kuifikiria ile ndoto aliyokuwa ameiota muda mchache uliopita. Hakutaka kabisa kuifikiria ile ndoto. Alijua kabisa hizo zote zilikuwa ni hila tu za shetani asiyekuwa anataka mafanikio yake. Alichokuwa anakiwaza yeye wakati ule ulikuwa ni utajiri tu, hakuna kitu kingine alichokuwa anakiwaza. Akajinyanyua kitandani, akauchukua mswaki wake na kisha kuminya dawa ya meno, akauelekea mlango, akaufungua na kuelekea kwenye korido ya nyumba ile. Akaichukua ndoo ya bafuni aliyokuwa ameikuta koridoni pale na kuanza kuijaza maji aliyokuwa anachota kupitia kikombe kutokea kwenye ndoo zilizokuwa pale koridoni. Akaibeba ile ndoo baada ya kujaza maji na kisha kuelekea bafuni. Muda mfupi baadaye akatoka bafuni mle akiwa tayari ameshausafisha mwili wake na kinywa chake. Akaingia chumbani. Chumbani alimkuta mkewe akiwa ameamka. Alikuwa anambembeleza mtoto ambaye alikuwa analia kilio kisichokuwa cha kawaida. Alikuwa analia sana na haikuwa kawaida kabisa kulia kama vile. Alimkuta mkewe akiwa anambembeleza mtoto na mtoto alikuwa analia kilio ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa. Kilio kile kilimshtua sana mama yake Na hata Kambangwa pia ambao hawakuelewa kabisa tatizo lilikuwa ni nini. Umri wake yule mtoto na kulia vile vilikuwa vimewachanganya kabisa, kwa sababu havikufanana kabisa umri ule mtoto aliye vile. Walishangaa kabisa hali ile. Kila alipokuwa anajaribu kubembelezwa na kuulizwa tatizo ni nini, bado haikusaidia. Ilikuwa nalia tu yule mtoto, ilikuwa nalia tu. Alikuwa analia tu yule mtoto. Kambangwa ikabidi aanze zoezi la kuvaa. Akaungana na mkewe kuweza kumbembeleza binti yule aliyekuwa akilia kilio cha sauti ya juu huku akiwa anayefumba macho yake. Akaanza kumbembeleza pia Kambangwa yule mtoto. Wote wakaanza kumbembeleza. Amefanyaje huyu? Kambangwa akauliza huku akiwa anampakata mtoto wake mapajani mwake akiwa anambembeleza. Hata sijuelea, nimeshtukia tu analia hivi. Mama Adija alizungumza huku akiwa anaonyesha kupagawa na uliaji ule wa binti yake. Alikuwa amepagawa kabisa Mama Adija. Alikuwa amepagawa na namna mtoto yule alivyokuwa analia. Mara yale yote yakiwa yanaendelea, simu ya Kambangwa ikaanza kuita. Nilipoitazama aligundua kwamba aliyekuwa anapiga ilikuwa ni Side Mafia. Akaipokea simu ile, lakini alikuwa anaendelea kumbembeleza mtoto kwa kujizungusha zungusha taratibu. Nilipokea simu ile. Niambie Side. Poa, uko wapi? Niko nyumbani hapa bwana, ndo najiandaa. Huyo dogo vipi, mbona analia hivyo? Side akauliza mara baada ya kusikia sauti ya Filomena ikilia kusiko kawaida. Aliuliza ile kupitia simu. Ah. Yani hata hatuelewi kabisa ndugu yangu. Ameamka tu analia hivi. Mmejaribu kumlaza kifudifudi na kumpiga-piga mgongoni. Inawezekana tumbo hilo. Ah, lakini hasemi lolote, mbona wakati tumbo likimuuma huwa anasema? Alizungumza kuonyesha kuwa na elimu ile. Ndio hivyo. Jaribu hiyo njia kwanza. Halafu jitahidi tuwahi boti ya saa 4. Sawa. Baada ya mazungumzo yale kuisha, simu ilikatwa na bila kuchelewa Kambangwa akamwamuru mkewe atumie njia ile aliyokuwa ameelekezwa na Side amfanyie binti yao. Ni kama Side ndiye aliyekuwa anamwamuru binti ule kulia vile, kwa sababu mara baada ya kufanywa vile binti ule aliacha kabisa kulia, alitulia. Mara baada ya kulazwa kifudifudi na kupigwa pigwa mgongoni, yule binti alitulia. Alikuwa akigugumia tu kitoto huku zikisikika kwiku chache za vilio. Kambangwa akajiandaa haraka haraka na muda mchache baadaye akawa tayari ameshamaliza kujiandaa. Sasa mke wangu, mimi naenda, Kambangwa alizungumza kumwambia mkewe huku akiwa amemshika mashavuni mwake. Haya, mimi nikutakia safari njema tu, uende salama na Mwenyezi Mungu akujalie hilo unaloliendea basi liwe lenye kutimia. Lakini tambua kwamba huku nyumbani tunakupenda sana baba. Mama Adija alizungumza akimwangalia mumewe kimahaba. Nashukuru sana mke wangu, hakika nitawakumbuka kweli kweli. Na unishinde mimi baba. Okay. Si ulinunua kiroba cha unga jana lakini? Hapana, lakini nitanunua leo. Basi fanya hivyo. Na hii utaongezea kwa ajili ya mboga. Uende kununua dagaa zile za kupima sokoni, na mimi sitausogeza hadi pale nitakapokuwa nimerudi. Alizungumza Kambangwa huku akiwa anatoa pesa kiasi cha shilingi 3,000 za Kitanzania na kumkabidhi mkewe. Asante sana baba. Kambangwa baada ya maagizo yale akazianza hatua zake kutoka ndani ya nyumba ile. Safari ilimpeleka moja kwa moja mpaka terminal ambapo alikutana na Side baada ya kuwasiliana. Na hakutaka kabisa kuchelewesha hata dakika moja. Wakaingia kwenye gari za kuwapeleka kisiwani ambapo wangechukua boti kwa safari ya kuingia katika kisiwa cha Mafia. Walichukua gari tayari kabisa kwa safari. Baada ya mwendo wa masaa 3 wakafanikiwa kufika kisiwani ambapo kulikuwa na bandari ndogo ambayo ndio ilikuwa inatumika kwa kusafirisha watu kutoka nchi kavu na kuelekea katika kisiwa cha Mafia. Walifanikiwa kukuta boti ikiwa haijajaa, wakakata tiketi na kuzama ndani ya boti ile. Masaa ya boti ile kuachia nanga yalipojiri, basi nahodha hakuwa na cha kusubiri zaidi ya kuanza tu safari. Alipuliza honi ya mwisho ambapo hakukuwa tena na mjadala. Chombo kikaanza safari kuelekea kisiwani Mafia. Unajua Sidi, kitendo cha binti yangu kulia vile kimenitisha sana. Umri wake na kulia vile ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini isitoshe ndoto zilizokuwa zikinisakama usiku wa kuamkia leo vinanipa mawazo sana. Unajua Sidi. Kambangwa alianzisha mazungumzo akiwa na Side Mafia mle ndani ya boti. Alianzisha tu mazungumzo yale. Ushaanza uoga father. Haya mambo ni mazito na yana mafanikio makubwa sana. Unafikiri shetani anapenda kukuona unafanikiwa? Hapendi. Kwa hivyo atafanya hila mbalimbali ahakikishe ufanikiwe. Alizungumza Side Mafia maneno ya kumtia moyo mwenzake kuendelea na kazi waliokuwa wameiamua kufanya.
Sawa rafiki, nimekuelewa. Safari iliendelea huku kukiwa na utulivu kabisa wa bahari, na baada ya safari ile ya muda mrefu hatimaye chombo kilifanikiwa kutia nanga nchi kavu. Abiria wote walijongea upande wa mlangoni kuweza kushuka, na katika abiria wale waliokuwa wanashuka kwenye chombo kile alikuwepo pia Side Mafia pamoja na Kambangwa. Baada ya kushuka, Kambangwa akiwa na mwenyeji wake wakaanza safari kuelekea kwenye lengo lao, na kwa kuwa kutoka mahali pale hadi huko Kilingeni kwa mganga kulikuwa na umbali, kwa hivyo wakakodi pikipiki maarufu kama bodaboda iliyowasaidia kuwapeleka mpaka kule. Safari ikaanza kupitia bodaboda mmoja waliokuwa wamepanda wote baada ya Side kutoa maelekezo. Walipanda wote bodaboda moja, ikaanza safari kuwapeleka walikokuwa wanakwenda. Kambangwa alishangaa sana kuona bodaboda ile ikiacha njia, ilikuwa inatokomea kwenye njia za nyasi ambazo wazi kulionyesha hakuna makazi yoyote yale. Alishangaa sana Kambangwa, alishangaa. Muda mchache baadaye wakafika mahali ambapo kulikuwa na eneo kubwa sana, lakini pia kulikuwa na nyumba chache sana za udongo. Dereva wa bodaboda akasimama, Kambangwa na Side wakashuka. Mpe 5,000 huyo, Side akazungumza akimwangalia Kambangwa baada ya kushuka. Kambangwa alitoa ile pesa na kisha kumpatia dereva yule wa bodaboda ambaye hakuwa na muda mrefu pale. Aligeuza na kisha kuondoka zake akiwaacha Kambangwa pamoja na Side Mafia eneo lile. Hii bwana ndio Mafia. Waganga pamoja na wachawi sugu wote duniani basi wanapatikana eneo hili. Side akanyanyua kinywa chake na kisha kumweleza Kambangwa huku akipiga hatua kusonga mbele zilipokuwa nyumba zile. Kambangwa yeye macho yake muda wote yalikuwa yameganda kwenye nyumba moja kati ya zile nyumba za udongo zilizokuwa mahali pale. Alifanya vile kushangaa mafuvu ya binadamu yaliyokuwa yametundikwa kuzunguka nyumba ile. Moyo wake ulijawa na hofu sana. Alikuwa ameanza kupata uoga Kambangwa. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hiyo ya 35 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 36 ndani ya Nyumba ya Wafu.